Vijiji, mipaka ya vijiji ambayo tunawapa hati kila kijiji ni vijiji 10,000, na kwa sasa vijiji vilivyotambuliwa katika maboresho ya ardhi za vijiji katika matumizi yake, kwa sasa hivi tunaelekea karibu vijiji 4,000 ambavyo tayari vimeshapitiwa na huu mpango, na kama ambavyo tunajitahidi tunataka nchi nzima hii ipimwe, na katika miradi ambayo tunaendelea nayo, kimsingi tumejiwekea mkakati kufikia 2025, maana yake tutakuwa na vijiji karibia 5,000 mkononi vikiwa vimeshatambuliwa matumizi yake, matumizi bora ya ardhi ya vijiji hivyo. Lakini kama serikali mkakati wetu tulionao ni kutafuta vyanzo vingine vya fedha kadiri tutakavyoweza kupata fedha ili kuhakikisha vijiji vyote Tanzania vinapimwa. Kwa hiyo tuna mikakati mbalimbali. Tulikuwa na mradi huu wa World Bank ambao ni LTIP ambao wenyewe tumetenga karibu shilingi bilioni 21 kwenye utekelezaji wa kipindi cha miaka 5 ya mradi huo, ambapo vile vile utakapokamilika utakuwa umetusogeza mbele zaidi. Lakini bado tumeanza kutafuta vyanzo vingine vya fedha kama wizara kuhakikisha, maana ili tuweze kukamilisha mradi mzima huu tunahitaji karibu shilingi bilioni 120 ili tuweze kukamilisha nchi nzima ipimwe na iwe sasa kwenye utambuzi wa maeneo yake. Faida tunazozipata au tulizoziona katika matokeo halisi ya kazi zinazoendelea, kwanza zimesaidia sana katika mazingira ya uondoaji wa migogoro. Migogoro mingi ya vijiji ilikuwa maybe ni mgogoro kati ya kijiji na taasisi, kwa mfano TFS, TANAPA. Tukienda kwa kupitia mradi huu, maana yake tunabainisha ile mipaka ya awali, tunatambua GN zilizopo, tunafanya marekebisho kwa kupitia timu zote. Tunapokwenda uwandani tunakuwa na maliasili, tuna TAMISEMI na TAMISEMI ambayo inasimamia vijiji na sisi wenyewe. Kwa hiyo tumeona faida ni kubwa sana katika maeneo mengi ambayo mradi huu umeweza kutekelezwa. Migogoro ya ardhi hata ya mtu na mtu imemalizika kwa kiasi kikubwa sana. Vijiji vyote ambavyo vimepata mradi huu kwa sasa hatuna mgogoro. Migogoro imebaki ni midogo midogo tu. Kwa mfano maeneo ya wafugaji kama unavyosikia Hadzabes wanagongana na Wamasai, lakini ukweli ni tofauti ya interest zao tu katika kutumia yale maeneo, na elimu inaendelea kutolewa. Mkutano kama huu kazi yake kubwa ni kuwakutanisha wadau, kwanza kujitathmini kutoka kikao kilichopita na maelekezo na maazimio waliofikia kwenye mkutano ule wa kwanza, nini kimefanyika hadi kufikia hapa tunapozungumza. Kwa hiyo tunakwenda kujadili mambo mbalimbali ambayo tulishajipa kama assignment huko nyuma na nini way forward, kwa maana ya kwenda kuangalia tuendeje sasa kutoka hapa tulipofika. Kwa hiyo uhalisia wa mkutano wetu, lengo kubwa ni kuwakutanisha wadau na kupita nao pamoja, ikiwa ni sehemu vile vile ya elimu, kwa sababu mradi huu kazi ya pili kubwa pamoja na kubaini hayo maeneo katika matumizi bora ya ardhi ni kutoa elimu juu ya matumizi ya ardhi yenyewe mara baada ya mradi huo unapokamilika kwenye kila kijiji.
Tuna mfumo, kuna teknolojia mpya. Mwanzoni tulikuwa tunaandaa mipango ya matumizi ya ardhi manually, lakini tumeona kwamba na hii manual ilikuwa inachukua muda mrefu sana. Mpango wa matumizi ya ardhi ulikuwa unachukua zaidi ya siku 20, zaidi ya siku 30 kuandaa. Ukija kwenye uandaaji wa hati za kimila upande wa kijiji ulikuwa unachukua zaidi ya siku 45. Hii yote ilikuwa ni gharama kwa serikali. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja na mfumo ambao mfumo huu umeandaliwa na wataalamu wa ndani kuona namna gani ya kuweza kurahisisha shughuli zote hizi za upangaji, kutoka upangaji mpaka upatikanaji wa hati miliki za kimila. Kwa hiyo sasa hivi tunategemea kwamba swala kama hili linachukua siku 25 mpaka kumwezesha mwananchi kupata hati. Kwa hiyo haya ni kwa ufupi ambao kikao hiki kinaenda kujadili na kuweza kuridhia. Asante sana.
Changamoto hasa mnaokutana nao katika
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera.
Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.